Taarifa zinaonyesha kwamba tuna vijiji 785, lakini vilivyopita bila kupingwa ni 577 na vilivyopata watu wa kupambana nao ni 208. Ndio maana rai yangu inabaki pale pale, si hoja twende wote tukatumia hiyo haki ya kumchagua mtu, kumkubali au vinginevyo. Kwa hiyo hii ya kupita bila kupingwa wakati ule wa zamani ilikuwa sawa sawa tu. Sasa hivi wanasema hapana, hiyo kidemokrasia haiji. Lazima na huyo vile vile tumpime tuone wangapi wamtaka, wangapi wamtaki. Sasa hapa kwa sababu jamaa ametusaidia tumepita bila kupingwa, sasa ndio mahali unakwenda unasema tiki, mambo yananyoka. Kazi kubwa ni kusukuma watu wajitokeze kwa wingi. Kwenye vitongoji, tuna vitongoji ambavyo tunazungumza hapa ni 3421 vilivyopita bila kupingwa ni 2929 kati ya hivyo nilivyovitaja. Vile ambavyo vimepata wapinzani 429. Kwa tuna idadi kubwa ya vile vilivyopita bila kupingwa, lakini tuna idadi ya kutosha vile vile au utajitokeza kupambana na watu wetu. Kwa hiyo pale kazi ni ile ile kama nilivyosema kwenye maeneo mengine, hata hapa itabidi tufanye hivyo hivyo ili tuwe na uhakika kwamba mambo yamekwenda vizuri. Bahati nzuri mbaya, mtakuta kwamba kwenye ngazi ya vijiji nafikiri na kitongoji, kuna kitongoji au kijiji kimoja hawatakuwa na uchaguzi kwa sababu mgombea bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimchukua kabla hatujafikia hatua hii ya mwisho, na yuko mwingine tena nadhani kwenye vitongoji nako mmoja. Kwa hiyo pale utaratibu mwingine utakuja kuelezwa hapo baadaye, lakini kwa sasa hali itakuwa kama hiyo. Kwa hiyo ni kazi ipo na wala si ndogo, lazima wote tujipange vizuri kuhakikisha mambo yetu yanakwenda vizuri.